Juzi nilikuwa kule Tanzania kule.
The other day I was in Tanzania.
Niliondoka bila kuaga.
I left here without bidding farewell in Dar es Salaam.
Temeke, Dar es Salaam. Leo nashuhudiwa, anasema nikawafundisha neno imani.
So they're testifying. I taught them about faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hutaokoka kwa sababu ya utauwa wa mhubiri,
You'll not be saved because of the holiness of the preacher,
wala hutaokoka kwa sababu mhubiri anayekuhubiria ana nguvu nyingi.
because the preacher preached with a lot of strength.
Utaokoka
You'll be saved
maana umemwamini Bwana Yesu.
because you have believed the Lord Jesus.
Imani yako.
Your faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio Petro akasema katika Matendo 3,
That's why Peter said in Acts
wamemfanya kiwete katika mlango wa kanisa unaitwa Mzuri, ametembea.
that they had found a lame in the beautiful gate.
Watu wakamshangaa Petro na Yohana,
And people were surprised with John and Peter.
wanawashangaa na kuwasajabia.
They were surprised and amazed.
Petro akasema, msisajabie sisi wala msitukazie macho sisi.
And Peter said, "Don't be surprised because of us, or look at us.
Huyu kiwete ambaye umekuwa naye miaka yote
This lame person that you have been with,
ameinuka sasa anatembea, si kwa nguvu zetu wala si kwa utauwa wetu,
he has rose and walked. It's not by our strength or our own holiness, but the God of Abraham and Isaac and Jacob
lakini Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo amemtukuza mtumishi wake Yesu,
has glorified his servant Jesus, that he's alive, the one you crucified,
kwamba yuko hai yule mliyemsulubisha, mkataka mhalifu afunguliwe badala ya yeye mwenye haki.
and you wanted the thief to be let instead of the righteous one.
Haleluya!
Hallelujah.
Mulitaka mhalifu afunguliwe awe huru, aendelee kutenda uhalifu, na yule wa kuwaokoa yule mkataka auawe.
You didn't want, you wanted the offended one to be set free, and the one to save you, you wanted him to be killed.
Basi ametoka kaburini, yuko hai.
Therefore, he is now resurrected, is alive.
Ndiye huyo amemfanya huyu awe hai.
He's the one who has made him to be alive.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakasema ni kweli.
And he said, it's true.
Wengine wakaamini, wengine hawakuamini.
Some believed, some did not believe.
Basi kumbe kuna baba mmoja pale, ndugu mmoja alikuwa amekuja akanishirikisha.
Therefore, there is one who came to me.
Sikumuombea, nikamwambia wewe sikiliza mafundisho kwanza.
I didn't pray for him. I just told him to listen to the teachings.
Sasa mimi nina kitu, ishara ya kihako, uvimbe nikienda haja.
He said, I have piles. Once I go to relieve myself,
Nikamwambia hata kesho ni Jumapili, usiwe na haraka, sikiliza mafundisho alafu tutaomba.
I told him tomorrow is Sunday, you come listen, and then we will pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikiza mafundisho, Roho hujui atafanya atakwambia lipi.
So when you listen, you don't know what the Holy Ghost will do.
Usiwe na haraka, maana nimekuja mtu atakatari uombewe.
Don't be in a hurry to receive prayers.
Tukuombee, umeamini nini? Umesikia nini?
To pray for you, what have you heard and believed?
Na ishara zinafuatana na wale waaminio.
And signs follow them who believe.
Amen.
Amen.
Na kinasema
And it says,
uwezo walipewa wale waliopokea.
they were given the ability, those who believe.
Kwa hivyo usiwe na haraka.
So don't be in haste.
Tuko pamoja hapa.
We are together here.
Tasikiza mahubiri alafu Roho vile ataongoza. Amini.
Receive the teachings, then you listen to the Holy Ghost.
Kawahubiria neno imani.
So I preached about faith and preached about faith.
Kawahubiria neno imani. Alienda kwa Bwana Yesu na mwanawe, amezunguka naye kila mahali.
He went to the Lord Jesus with the son, and he had gone to all places.
Hata wanafunzi wameshindwa.
Even the disciples were not able.
Akaenda naye kwa Bwana Yesu.
They went with him to the Lord Jesus
Akamwambia Bwana Yesu, nimemleta mwanangu huyu
and told the Lord Jesus, I brought my son
kwako, maana wanafunzi wameshindwa.
to you because your disciples are unable.
Yesu akanyamaza akasikiliza tu.
And Jesus just kept quiet and listened.
Wanafunzi wameshindwa, kwani wanaweza nini hapa?
So the disciples have been unable. What are they able to do?
Haya, akasikiliza tu.
And he listened.
Nimempeleka mwanangu kwa wanafunzi wako, wameshindwa, hawakuweza kumponya mwanangu.
I've taken my son to your disciples, but they're unable to heal him.
Sasa nimemleta kwako wewe, ukiweza neno.
So I've brought him to you. Are you able?
Ndio Yesu akashangaa.
And Jesus was surprised.
Wanafunzi waweze, kwani wana uwezo wao?
Should the disciples be able? Do they have the ability?
Wao hawana uwezo wa kuokoa mtu.
They have no ability to save anybody.
Lakini hakusema hayo, akasikiliza tu.
But he didn't say that, he just listened.
Kwa hivyo nimemleta kwako wewe, ukiweza unisaidie.
So I brought him to you for you, if you will be able to save me.
Akajua unyonge uko wapi.
Then he knew where the weakness was.
Huyu hana kuamini.
He does not believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata amekuja kwangu mimi niliye mwanzo na mwisho, tena bado anashaka hivyo hivyo, kuonyesha hii shaka hii ndio imemfanya achelewe asione mema.
So he has come to me, who is the ultimate, and yet he is still doubting. Meaning, is what has made him be late in blessings.
Maana anakuja kujaribu tu, sijui vitakuwa.
Because he's just coming to try.
Anaona ugonjwa ule kukaa miaka mingi,
He sees the sickness staying for a very long time,
na kwamba wauguzi wote wameshindwa,
and that all doctors have been defeated.
vyote walivyojaribu bado ugonjwa ule umesimama pale pale.
They have really tried, but the sickness is still there.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe ukiweza, ndio Yesu akamfundisha huyu baba,
But if you'll be able, then Jesus taught him,
akasema nimekubali mimi, nisaidie kutokuamini kwangu.
and he said, I have accepted, help me in my disbelief.
Lakini Yesu yeye alifundisha wanafunzi wake,
But Jesus taught his disciples,
mbona mmeshindwa kwa kutokuamini?
why are you not believing?
Na anajua Yesu mtu anaokoka kwa imani yake,
And Jesus knew one is saved with their faith,
lakini yeye anakaza imani ya wanafunzi.
but he is doing the faith of the disciples.
Enyi kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi hata lini?
You who don't believe, for how long will I stay with you?
Nichukuliane nanyi hata lini?
How long will I be with you?
Muleteni kwangu.
Bring him to him.
Wakamleta kwake.
And he was brought to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu yeye akafundisha, wanafunzi wangu wameshindwa.
And Jesus taught, my disciples are unable.
Haya, yeye akafundisha wanafunzi wake, wanafunzi wakapata revival ya imani.
Okay. So disciples got the revival of the faith.
Kila mmoja akaomba, yeye Mungu nijalie imani kutimilifu.
And everyone prayed to be having the faith.
Lakini Yesu alijua hawa hawawezi kitu, niwezaye ni mimi, hawa wananihubiri mimi, mtu aamini kwamba mimi naweza, ndio wakiombewa watapata.
But Jesus knew they cannot do anything. I'm the one who is able. They just preach I. The God knows I'll be able. That's when they be prayed for, they'll get.
Wanafunzi wakatubu wao.
And the disciples repented.
Ndio leo napigiwa simu na pastor kuko kule, anasema huku tuko salama, lakini kuna ishara hapa.
And today the pastor calls me that we are safe. But there's a sign here.
Kuna mshirika mmoja, sijui ni yeye aliyekuja kwangu au ni mwingine, alikuwa na ishara sehemu za siri ya uvimbe, na leo anashangilia amepona kwa jina la Yesu.
There is one of our member that he had piles. But today he is healed in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.